Now, more than 80 families in Kakamega will be relocated to pave way for expansion of Kakamega airstrip. Speaking during a public participation forum in Luanda and Shinyalu constituency, Kakamega County, the affected families said they were relocated to as long as the government purchases parcels of land for them with ready title deeds. Now, the families said they would not accept the proposal of being relocated to Kakamega Forest.
Tujue tunaenda wapi na watalipa watu namna gani, kwa sababu wakati hii kiwanja ilikuja mwanzo, kuna watu walikuwa wanapewa shilingi 5,000, mtu anachukua chui anaenda wapi? Watu wetu wengi walikufa, tukazika makaburini, hawakuwa na mahali pa kuzikwa. Serikali tupeleke mahali ambaye tunajua ya kwamba tukiishi, serikali ingine ikikuja watu wasikwete, isiondoe tena watu katika hiyo nani. Tunataka watutafutie shamba nje ya forest ya serikali.
Tumekubaliana kwamba tunataka airport yetu ya Kakamega ipanuliwe ikiwe international standards. Kwa hivyo ile ambayo imebaki mbele yetu ni kujadiliana na kuhakikisha ni njia gani ambayo tutaitumia kuhakikisha wale ambao watapeana vipande vyao vya ardhi wataweza kufidiwa na pia kuhakikisha kwamba wamewekwa katika hali ambayo maisha yao hayataathirika na project hii yetu ya kupanua airport.
Tuko na an estimated 80 families led by 80 heads of those families wako na watoto. We are putting everything into account tuhakikishe kwamba kwa maneno ya welfare and compensation tusiwe na complain hata moja. Ndio tumechukua jukumu sisi kama elected leaders under the constitution, sovereign power.